Stori yangu ili watu wajifunze kwamba hakuna mtu anayependa kuwa alivyo. Yeah.
Ulivyoshiriki mle ndani, feedback zikoje? Comment kwenye mitandao kwamba Dola kweli humu ndani kama umeua hivi.
Ndo kwanza leo inaruka, japokuwa katika promo watu walikuwa wanasema nimefanya vizuri. Of course I know mimi ni mwigizaji mzuri, japokuwa huwezi kujisifia mwenyewe, lakini najua mimi ni mwigizaji mzuri na nimetendea haki uhusika wangu, wataona wenyewe baada ya leo. Kwa hiyo tutajua feedback zake zikoje.
Ile sini ulioshiriki mle ndani ni ulipangiwa tu ama we mwenyewe ndo ulichagua pale?
No, kama nilivyosema awali, ni historia yangu. Hakuna mtu anayeweza kuplay vizuri kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa 100% kwamba nafanya hichi kitu, japokuwa kilikuwa kinaniumiza location, muda mwingine nawapa shida, wanakuwa wana subiri mpaka kesho yake labda ni shoot kwa sababu nakuwa siko sawa, lakini finally tuko online now.
Comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao kwamba waigizaji kama sasa hivi ubunifu umepungua hivi kwa sababu soko la movie kama limekufa hivi. Dola, unaweza ukaizungumziaje hii?
Sidhani kama huyo mtu ana akili timamu, naweza kusema hivyo, kwa sababu kila mtu anajua kipindi cha CD ilikuwaje na kipindi cha sasa hivi cha tamthilia kuna competition kubwa sana, na ni mapinduzi makubwa kwenye sanaa yetu sisi kusogea mbele. Kwa hiyo mimi sidhani kama naona kuna doubt yoyote. Mimi napenda tulipo. Yeah.
Sababu wanasema kwamba marehemu Steven Kanumba alivyokufa basi na movie ndo zimekufa, yani hazipo kabisa kwa sasa, lakini tunaona Dola bado nakomaa kabisa kwenye tasnia.
Mimi siwezi kuwa Kanumba, na Kanumba alikuwa ni kioo kizuri sana kwetu sisi, hata kwa wasanii ambao tulikuwa hatujawahi kufikiria kama tutaanza mapema kiasi hiki. Lakini niwaambie tu kwamba Kanumba hajafa na sanaa, Kanumba amekufa na heshima yake ambayo sisi tunaienzi leo kesho. Yes.
Mwigizaji yupi ambaye unaona sasa hivi yani anang'ara kabisa kama enzi za Kanumba?
Mimi naona waigizaji wote wako perfect. Inategemeana tu na story, lakini kila mtu sasa hivi anajitahidi. Tunajaribu kusogea. Yeah.
Kitu gani ambacho ulishawahi kujutia tangia uingie kwenye tasnia ya sanaa?
Sijajutia chochote, japokuwa tu kuna wakati unahisi kama usanii ama ustaa una cost. Kuna maisha ulishazoea lakini huwezi tena kuyafanya, na ukifanya unaonekana kama labda huyu amefulia, ndio wabongo wanavyoamini. Kwa hiyo haya maisha kwa sasa hivi yana cost kiukweli, lakini mimi sioni kama ni jambo kubwa. Kama nikiamua kuishi maisha yangu normal, ni mimi nimeamua.
Dola, umekuwa kwenye hii tasnia ya sanaa kwa muda mrefu sana, lakini hatujawahi kuona labda mahusiano yako Dola una bang na mwanaume ama kijana yoyote yule, hujawahi kuweka wazi hili. Unaweza kufunguka hapa kwenye channel zako za kijanja kabisa.
Mimi nahisi leo ni Jua Kali, siwezi kuongelea mtu yeyote zaidi ya Jua Kali. Of course.
Dola huyo? Tuweke wazi bwana.
Hapana. Mpenzi wangu ni Jua Kali, mamangu ni Jua Kali, babangu ni Jua Kali. Yeah.
Lakini zile vile vi message kule DM kule vinakuja kuja hivyo baba Dola, hebu wapa bwana.
Message kawaida, mashabiki zangu. Mimi siamini katika DMs. Kwa hiyo mimi naona kawaida kama msanii. Yeah.
Lakini watu wanakuchukuliaje Dola wanapokuwa wanakutizama hivi?
Kila mtu ana macho yake, siwezi kudanganya. Mtu atakavyonipokea ndivyo nitakavyokuwa naye. Mtu atakavyoniona ndivyo nitakavyo react. Mimi naenda na mazingira. Kwa hiyo mtu kunichukuliaje mimi wala sijali.